Naam, waligani Feti wa Fety Media, it's another beautiful day, beautiful moment. Nakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Wacha nikwambie kwa mdau ambaye unapenda masuala fulani hivi ya siasa, mikasa, yani ile kitu ambacho kinakuwa kinagusa jamii moja kwa moja, basi nikwambie hapa ndo mara pake. So uhakikishe uko na sisi sambamba kwa kusubscribe na kuturn on notification. Lakini kwa mdau wa masuala ya michezo, burudani, entertainment news kwa ujumla wake, pia na wewe hapa ni mara pako panakufaa kuhakikisha uko na sisi mwanzo mwisho, mwanzo mwenga, kuendelea kupata yale mahabari moto moto kutoka kwetu huku Fety Media. As you know, Fety Media always we are better, so we are trying to be better katika kila hatua ambayo tunakuwa tunaipiga. Kwa ndugu yangu ambaye uko na sisi toka mwanzo, najua hiyo testimony bado unayo, so you can share kupitia comment kueleza experience yako ya kuwa na sisi Fety Media, lakini vile vile pia ukaalike wenzio watatu ambaye unahisi wana deserve kupata habari moto moto kuja kwetu huku Fety Media. Bana, kubwa kuliko ni mtu mzima Harmonize imeonekana ameshindwa kabisa kuvumilia au ameshindwa kabisa kukubaliana na mazingira ambayo yapo yanaonekana, ambayo watu wengi mpaka sasa tumekuwa tukiamini pengine ni mazingira ya kutengenezwa, pengine ni issue ambayo imeamua iwe personality kabisa, watu wasipate kujua what is going on. Umeona? Lakini ukiangalia penzi hilo la ndugu yetu Kajala na Harmonize ilikuwa limeanza kitambo, lakini ikafika katikati kaanza misukosuko hapa na pale, kuachana kurudiana, kuachana kurudiana, kuwekana kwenye mabango na vitu vingine kama hivyo hapo. Mzee baba akanunua mpaka gari, plate number ni Kajala. Lakini mwisho wa siku tukaja kumuuza Kajala mwenyewe akamwambia mimi kwa sasa hivi na ndugu yangu Harmonize, amuita ndugu yake, si wapenzi bali ni marafiki. Lakini kwa haya ambayo yanaendelea, still people yanazidi kutufanya tuendelee kuelewa kwamba hawa watu wako katika relationship, lakini hawataki mahusiano yake au mahusiano yao hayo yapate kuwa wazi zaidi, pia kuepukana na macho ya usuda. As you know, sio kila mtu ambaye anafurahia mahusiano ya mtu na sio kila mtu ambaye anaweza akasema kwamba akaongelea jema katika mahusiano hayo. Ukiangalia pia ndugu yetu Harmonize ya mengi zaidi katika mahusiano yao hayo. Kwanza alianza kupewa kushambuliwa zaidi kwamba wewe ni mdogo, Kajala ni mtu mzima. Wakaanza kupost picha ambazo zilikuwa zinaonyesha kipindi hicho Harmonize alivyo na Kajala alivyo. So ilikuwa inaonekana kama jamaa ana force tu kwa sababu ilikuwa ni ndoto pengine ya kuwa naye au kutokana pia na mali alizokuwa nazo, ndio maana pia akawa amekubaliwa na bibie Kajala Masanja. Lakini kwa kuendelea kuimprove hilo na kuendelea kuwafanya watu wazidi kuamini kwamba hawa watu wako katika mahusiano, lakini mahusiano yao wameamua yawe na low key, yani yawe kwa chini chini, nobody should have to know kipi kinachoendelea kati yao. Lakini inasemekana pia watu wa karibu kuna vitu ambavyo wanazidi kuviona ambavyo vinaonekana kabisa hao wawili hawajatemana, wako pamoja, lakini kuhakikisha tu kwamba kuwachanganya Watanzania, basi ndio kunatokea hivyo vitu ambavyo vinatokea. Mara leo wamekubaliana, wamekumbatiana, wamekiss, yametokea hii, yametokea yale, mara kuja kukataa haya. Lakini kwa Harmonize mwenyewe hajawahi kuzungumzia hili swala kwamba yeye na Kajala kwamba sio wapenzi. Yeye ameonekana akiwa anafurahia sana watu wakiwa wanamuuliza hilo swali kuhusiana na Kajala, na ameonekana akiwa very supportive kuhakikisha kwamba haya maswali hayazidi kuisha, kutokana pia na yeye amekuja kuonesha kwamba upepo wake unakuwa haujakamilika bila kumzungumzia Kajala. Kivipi? Tumeona ngoma nyingi ametoa hapo, lakini ukifuatilia historia nzima ya ngoma hizo zinakuwa zinamuelezea ni ile image ya Kajala, inaona kabisa iko katika hiyo ngoma. Lakini kubwa kuliko ni ngoma ambayo ameiachia leo na tumepata kuona katika Insta story yake, na tunaona ile cover inaonekana kama ni wako watu wawili, ambaye mmoja ni Harmonize na mwingine anaonekana ni Kajala, japokuwa haijawa ni picha ya kuonekana wazi, lakini moja kwa moja kama una jicho la tatu na la nne na la tano na hata la pili vile vile, basi utakuwa umenielewa kipi ninachozungumzia, kwamba cover ya ngoma na title ya ngoma inaonekana ikiendelea kuwaunganisha wao wawili, licha ya kwamba kumeonekana kama bibi Kajala hamtaki tena Harmonize. Lakini vile vile tunakwambia hii kitu inawezekana ni kweli wamerudia, lakini ndio hivyo hajataka kiwe wazi, kwa sababu hata ndugu yetu Paula naye ilikuwa ni ngumu sana kumuelewa Harmonize, ilikuwa ni ngumu sana kuonekana kuwa karibu na Harmonize. Lakini baada ya shughuli ya mwanawe Marioo pamoja na Paula, tulikuwa tumeona kwamba Paula wako wanazungumza na Harmonize, wanakumbatiana, which is was too hard, was very difficult kuwakuta watu wawili wakiwa na hug na kusalimiana kama kawaida, kutokana na mambo ambayo yalikuwa yashatokea huko nyuma. Kwa hiyo vitu ambavyo vinazidi kuprove kwamba they are still together and watakuwa pamoja, ila tu wameamua wa keep it Yani wakiweke kiwe kitu ambacho ni kiko chini, down down, very deep down, yani mpaka mtu upate kuja kufukunyua kujua kipi kilichoko huko chini, basi utakuwa umepoteza na kutumia muda wako mwingi kinoma noma. Na pia nikumbushe ndugu yetu Kajala, toka miezi hiyo amechana na Harmonize mpaka miezi hii ambao wanasema kwamba hawako kimapenzi, hajawahi kumuonyesha official mpenzi wake. Inasemekana kama na mtu mfanyabiashara si China, lakini mwisho wa siku inaonekana pia ni maneno tu ya kutaka kuhamisha watu kwamba wawili hao hawako pamoja. Lakini pia acha nikumbushe pia kipindi ambacho Harmonize yuko na Kajala, pia tunaona kazi zake na zenyewe zilikuwa ziko moto kinoma noma. Lakini pia ndugu yetu pia Kajala alikuwa ni mtu wa kumsupport sana Harmonize. The same na anavyomsupport pia mkwe wake kwa sasa, namzungumzia Marioo kwa sababu pia yuko na mtoto wake, ko she have to no way. Ko ni mtu ambaye anaonekana yuko very supportive kwa mtu ambaye anampenda, kwa mtu wake wa karibu. Kwa hiyo hawezi akamnyima huo au hawezi akamnyima hiyo support ambayo ana deserve. As you know, Kajala ni mtu mkubwa, msanii mkubwa ambaye toka miaka hiyo kabla ya Instagram mpaka Instagram imekuja, wameendelea kusonga mbele zaidi na umaarufu wao bila kuteteleka. Kwa hiyo anafuatiliwa na watu wengi, kwa kitu ambacho akikiposti pale lazima kitakuja kutoa matokeo baadaye. Kwa akimposti mtu, akiposti kitu, watu lazima watajaji na kuzungumzia zaidi, kwa sababu pia ni msanii mkubwa ambaye alikuwa amefanya mengi pia katika game ya Bongo Movie. Umeona, kwa ukizungumzia wale Big Five wa Bongo Movie kwa upande wa wanawake, basi katika wote utakaowataja kina Wema Sepetu, kina Jacqueline Wolper, kina Irene Uwoya, kina sijui nani nani, kina Aunty Ezekiel, basi huwezi kumwacha kumzungumzia Kajala pia na ukubwa wake katika upande huo wa game ya Bongo Movie. Na tumeona kwa kipindi cha sasa kama ameamua ku drop out kwamba ngoja tu ni focus na vitu vingine, hatujapata kumuona katika series au movie yoyote, na hajatangaza kwamba pengine ameacha kuigiza, lakini tumeona yuko busy tu na enjoyment, yani she is always ana enjoy tu. Unaona kama yuko kwenye mavacation Zanzibar, yuko Dubai, yuko China, yuko Marekani, yuko where and where. Lakini kwa upande wa kazi tunaona kidogo amestop, pengine wako base kwenye kazi yao hiyo ya nguo na mwanae, au pengine kuna vitu vingine viko chini kwa chini anavifanya ambavyo hajaamua watu kutaka kuviona, kwa sababu ukimzungumzia marafiki zake, let's say Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel, wote wanafanya biashara na kila biashara zao zinafanana, wote biashara za ngozi, product za ngozi, lakini wako na participate pamoja, lakini yeye tu ndo hajajulikana mpaka leo anafanya issue gani, ukiachia duka ambalo anakuwa ana support duka la mtoto wake Paula. Mwanetu, ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu na yote yule unayesikiliza, nikwambie hilo ndo kubwa ambalo nilikuwa nimekusogezea kwa siku ya leo. Kuhakikisha unakuwa una subscribe na kutana notification kama bado hujasubscribe na turn on notification, lakini vile vile nikwambie tu mambo ni mengi sana hapa, kwa kuhakikisha unakaa sisi sambamba kujihakikishia unapata kile kitu kizuri poa kabisa kutoka kwetu. We love you so much. Until next time, bye bye.